Simba. Sababu kazi waliopanga kuifanya haijakamilika, na binadamu asipotimiza kazi yake lazima asikie uchungu mkubwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo walikuwa na majonzi tangu juzi, na wengine wamelia na wengine wamekosa raha mpaka hii leo, kwa sababu malengo yao wao binafsi kama wachezaji hayajatimia. Walitaka sana kwenda nusu fainali, walitaka kuandika historia mpya ya maisha yao na historia mpya ndani ya klabu yao, lakini mpira wa miguu umeamua tuishie robo fainali. Kuja kwenu hapa hii leo kuna maana kubwa sana kwao, kumewafariji pakubwa, na wamejiona ya kwamba si wakosaji, bali walifanya kila lililo ndani ya uwezo wao, lakini matokeo yameamua vinginevyo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja. Kwa niaba yao imewapa nguvu ya kuona ya kwamba ninyi si tu mashabiki matokeo, hata mambo yakienda vibaya mko tayari kusimama nao, mko tayari kuwaunga mkono, na mko tayari kwa hali zozote, ili mradi ni jambo la Simba. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo na mjipongeze, na asante hizi ni kwa niaba ya wachezaji wote. Nyote mmeona mchezo wetu wa juzi Ijumaa, tulifanya kila kitu, wachezaji walifanya kila kitu, wamepambana kwa nguvu kubwa kwelikweli, walikimbia, walicheza, walijituma kuhakikisha kwamba wanaipatia Simba ushindi. Historia tunaoifahamu ya Wydad juzi haikuonekana uwanjani kwao. Ilifika muda wakaugeuza uwanja kama msikiti, wakatulia na kufanya maombi. Kelele zao ambazo huwa wana kelele na tunaaminishwa kwamba ni mashabiki wehu, lakini juzi tuliona kwamba kumbe wanastaarabu na wana uwezo tu wa kutulia vizuri kama pumzi ya moto ikiwa inaingia. Sisi kama Simba tumefanikiwa pakubwa sana. Maendeleo ya timu yetu yanaonekana. Wapo watu wanaobeza ya kwamba Simba haitakiwi kujivunia kucheza robo finali. Hao watu ni wapuuzi tu. Tanzania hii mwenye haki na mwenye uchungu wa kuzungumzia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika ni Simba pekee. Sisi ndio tunajua ugumu wake, sisi ndio tunajua uchungu wake, na sisi ndio tunajua umuhimu wake. Robo finali, ndugu zangu, ni hatua kubwa, ni hatua ngumu kweli kweli. Ni timu 8 tu Afrika ndio zinashiriki hatua hiyo, nje ya timu zaidi ya 250. Leo hii kila mtu anaisifia Mamelodi, wanacheza vizuri, wanacheza vizuri, lakini Mamelodi hawa wamecheza robo fainali 4 mfululizo, zote walikuwa wanatolewa. Mwaka huu ndio wametoboa kwenda hatua ya nusu fainali. Simba tuna robo fainali 3 pekee, alafu kuna mjinga mmoja anasema hawastahili sifa kwa sababu wameshacheza sana robo fainali.
Wamefeli, wamefeli.
Sisi tuliocheza robo fainali 3 na aliyecheza robo fainali 4, huu ni robo fainali yake ya 5, ndo amefaulu kwenda nusu fainali. Nani amecheza nyingi?
Aliyecheza tano.
Kwa hiyo nawaeleza hili ndugu zangu wana Simba, ili msiingie kwenye mkumbo ya watu wasiotakia mema, ya watu wanaotueleza masuala ya uongo kwamba hapa tulikofika hatustahili kujivunia. Tangu mwaka 2018 ni timu 5 tu barani Afrika ndio zimekuwa na uwezo wa kuingia robo finali back to back. Nyingine zinaingia na kutoka na zinapotea kabisa. Katika hizo timu 5 Simba ni mojawapo. Tunaweza kujilaumu ya kwamba timu yetu haisongi mbele, tuna haki hiyo ya kujilaumu, Lakini tuna sababu kubwa ya kujivunia kuwa na consistency, kuwa na uhakika wa kile ambacho tunakifanya.
Ya.
Tafsiri yake ni kwamba Simba hairudi nyuma. Hatuendi mbele kwa kasi, lakini haturudi nyuma. Na hakuna kazi kubwa katika maisha kama kubakia na status yako ile ile. Kwa miaka 5 Simba tumemaintain status yetu. Siyo kazi ndogo hata kidogo, wana Simba, tunastahili kujipongeza. Lakini yoyote yale, hatupaswi kuvimba kichwa. Ni lazima tufanye juhudi za kutoka hapa tulipo. Na huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuelezana kama wana Simba, kama familia ya Simba, kama nguvu moja ya Simba. Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kutoka hapa ambako tumekuwa tukiishia kwa mwaka wa 5 sasa. Tufanye usajili uliokuwa bora, tutafute wachezaji watakaoweza kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, pasina shaka hata yoyote, wana uwezo wa kutufikisha robo finali. Hata ligi ya mabingwa ikianza hii leo hapa, tuna uhakika wa kucheza robo finali. Nini kinatakiwa ni kupata nyota wengine wapya wakuja kusaidiana na hawa wana robo finali kutupeleka nusu finali.
Ya.
Viongozi wetu wameliona hilo, viongozi wetu wamelijua hilo, na kwenye dirisha hili la usajili hicho tunakwenda kufanya. Msimu huu tulifanya usajili tukiamini ya kwamba utakuja kutusaidia kutupeleka huko ambako tunakusudia, lakini nyote mnafahamu usajili ni kamari. Unaweza kumtoa mtu kwao alikuwa mzuri, akija hapa mambo yanamkataa. Usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu, asilimia kubwa haujaenda sawa na vile ambavyo Simba tulihitaji, na ndio maana tumeishia pale pale kwenye robo finali. Kwa hiyo viongozi wetu wameliona hilo, na wao wanaumizwa na kuishia kwenye hatua hii, na wao wanaumizwa na mgando huu ambao tuko nao, na sasa wanapambana kuona ya kwamba tunatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi waweze kutupeleka katika hatua ambayo wanasimba tunaihitaji. La mwisho, ndugu zangu wanasimba, ndugu zangu wana hamasa, ni washukuru sana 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 sana, kwanza kwa kuja hapa uwanja wa ndege. Hapa uwanja wa ndege huwa wanapokelewa mashujaa tu,
Ya.
lakini kubwa ni washukuru, tangu tumeanza mchakato wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, safari ilikuwa ndefu kweli kweli. Mechi ya kwanza tumepangwa na Wamalawi Nyasa Big Bullets, wakasema kwa Nyasa Big Bullets mnyama mwendo ameumaliza, tukampiga nje ndani, Simba akaenda hatua ya kwanza. Kwa Primeiro de Agosto wakasema shughuli yake imeishia hapa, atakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Tukampiga de Agosto nje ndani, mnyama akaenda hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi wakanzwa wa kwanza akawekwa Raja, wa pili Horoya, Simba na Vipers tukawekwa kugombea nafasi ya 3 na 4. Lakini hadi makundi yanamalizika, Simba tuko hapo nafasi ya pili na tukaenda hatua ya robo finali. Baada ya kupangwa na Wydad, wakasema shughuli yake imeishia hapa mnyama, na anaondoka kwenye michuano kwa aibu. Mechi ya kwanza 1-0, wakasema ushindi mdogo, ushindi mwembamba. Kawaida ya Wydad, ukimgusa kwako anakugusa kwake.
Nakupiga 6.
Tumeenda nyumbani kwake, Wydad ndo anajua tulichomfanya. Lakini katika nyakati zote hizo, wana hamasa, wana Simba tumekuwa pamoja hadi hii leo tunakuja kuipokea timu yetu kishujaa. Asanteni sana.
Nguvu moja.
Safari ilikuwa ndefu, lakini kwa mshikamano.